Naam, karibu tena mtazamaji. Maandalizi ya mkutano wa chama cha Jubilee utakaoongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta yamekamilika katika uwanja wa Joki barabara ya Ngong. Mkutano huo unatarajiwa kutoa mwelekeo wa chama hicho, ikisemekana kwamba pia utatumika kumkaribisha aliyekuwa waziri wa masuala ndani Daktari Fred Matiang'i tayari kuchukua nafasi ya kugombea urais kupitia tiketi ya chama cha Jubilee. Daniel Kariuki na mengi zaidi.
Ni pilka pilka za mwisho mwisho kwenye maandalizi ya mkutano maalum wa wajumbe wa chama cha Jubilee. Hapa ndipo mwelekeo mpya wa chama hicho utabainika huku uchaguzi wa mwaka 2027 ukikaribia.
We've been waiting for this day for a long time, and it would have happened perhaps 3 years ago, was it not for unnecessary court battles.
Mkutano huu utaongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye pia ndiye kiongozi wa chama hicho. Kila mwanachama wa Jubilee aliyechaguliwa akialikwa, ikiwemo mrengo wa mbunge wa Yala Kanini Kega ambao ulikuwa umedai kuchukua hatamu za uongozi wa chama hicho. Hata hivyo, hakuna viongozi kutoka chama kingine watakaoruhusiwa.
If I knew what the party leader was going to tell us tomorrow, we would not have called an NDC. So what he is going to tell us tomorrow is what we are all anxious about. Na ndio unatuona hapa tukiwa tayari kumsikiza kwa sababu huo ujumbe tumeugojea miaka 3.
KTN imebaini kuwa mambo kadhaa yataafikiwa kwenye mkutano huo. Baadhi ya maswala ambayo yataangaziwa ni Jubilee kujiondoa kwenye muungano wa Azimio na kuanza safari ya siasa za mwaka 2027 upya, kumkaribisha aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i ambaye anatarajiwa kuwa mgombea urais wa chama hicho. Pia chama hicho kitatoa mwelekeo wa kisiasa wakati ambapo wameonekana kujitenga na siasa za muungano wa upinzani.
For 3 years, we've been bogged in the courts. We are finally free. And he has finally an opportunity to tell us as a party, what direction do we take? What does he want the party to do going forward?
Mkutano wa Ijumaa unatarajiwa pia kuangazia katiba ya chama cha Jubilee. Ni katika eneo hili ambapo mwelekeo wa chama cha Jubilee utabainika wazi Ijumaa, na vilevile hatua ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwenye maswala ya kisiasa hapa nchini. Daniel Kariuki, KTN, Nairobi.
Life is about building benchmarks to remember.